Kwa hiyo umepata.
Asante sana ndugu yangu, mimi nashukuru kama nimepata, maana nimesumbuka sana. Kila ninapoenda naambiwa kuna chumba, kuna chumba. Tena sehemu zingine mpaka navunjika moyo, ananiambia huwezi kupata chumba kabisa hapa kijijini.
Basi bila shaka umepata.
Tunaweza tukaenda kukiona sasa hivi ndugu yangu?
Bila shaka.
Eti?
Tunaweza tukaongozana. Nilikuwa naenda hivi, lakini kwa sababu hili ni la umuhimu, bora nichangamkie hili.
Ndio. Ndio.
Twende.
Asante sana ndugu yangu.
Karibu sana.
Asante sana, nashukuru ndugu yangu.
Jisikie.
Nafikiri nyumba nimeiona na ni nyumba nzuri ambayo inaweza kutosheleza kuishi mimi na familia, kwa sababu inabidi niishi na familia yangu.
Ndio. Ndio.
Na labda tu nikuulize, kwa kila nyumba yenyewe chumba utanipangisha kwa mwezi shilingi ngapi? Ama nyumba mzima utanipangisha kwa mwezi shilingi ngapi?
Huwa kikawaida hivi vyumba ambavyo vina umeme, nyumba au tuchukulie tu vyumba ambavyo vina umeme, inakuwa chumba kwa kwetu hapa chumba shilingi 10,000. Na hapa kuna vyumba kama vitatu. Sielewi utavitumia vingapi. Unaona?
Mimi shida yangu tu ni nyumba mzima niwe nayo.
Nyumba mzima.
Yes.
Sasa wewe utalipa kwa mwezi 30,000 kwa sababu kuna vyumba vitatu.
Basi mimi nashukuru ndugu yangu.
Ndio.
Mimi nafikiri utanipa contract afu nikulipe kupitia HaloPesa ama Tigo Pesa.
Au Tigo Pesa.
Yes, nitakulipa miezi 6 nafikiri nitaanza nayo hiyo kwa sababu hali ya kiuchumi sasa hivi kidogo haijakaa vizuri.
Sawa. Ndio.
Yes.
Basi sawa. Yaani kiufupi wewe kuwa huru.
Asante sana.
Jisikie kwa nyumbani.
Asante sana.
Na hamna mjinga wote ambao anaweza kukusumbua hapa.
Hamna shida, mimi nashukuru ndugu yangu.
Mimi ndo baba mwenye nyumba kwa sasa hivi.
Asante sana.
Andika
Sawa.
078.
Subiri kidogo. 078.
07, umeandika 078?
Ndio.
1000
1000
130.
130. Asante sana. Mimi nashukuru na mimi naitwa Mchungaji Isaya. Ndio.
Mimi wanapenda kuniita Cube.
Cube. Asante sana rafiki yangu. Asante sana ndugu yangu.
Na asante, nashukuru sana.
Basi sawa. Asante.
Sasa ngoja nifunge ili tukaachane, tuongozane tukaachane mbele.
Ndio. Asante sana, hamna shida.
Karibu sana.
Hamna shida ndugu yangu.
Yaani jisikie huru.
Unajua mimi nimefurahi sana nilipopata chumba kwa sababu nilikuwa nafikiria nitapata wapi chumba.
Ndio.
Nimepata shida ndugu yangu.
Basi hilo ondoa shaka. Hapo tayari.
Tena mimi nasema huyu Mungu, wacha yetu Mungu ndugu yangu. Basi sawa, haina shida.
Twende. Sawa.
Karibuni sana.
Asante.
Shida nini huyu?
Huyu mama na huyu binti walikuwa wameenda kwenye kuni. Ghafla huyu akang'atwa na mdudu, ila hatujui ni mdudu gani. Kwa hiyo tulivyomwangalia tulikuta hapa ana damu hapa na kuna jeraha. Unaweza kuja kumwangalia.
Sawa. Tatizo nimeliona. Ngoja nione namna gani nitavyowasaidia.
Sawa, tutashukuru sana.
Asante.
Acha!
Kijana, mama, huyu binti amegongwa na nyoka mkubwa sana.
Nyoka?
Nyoka. Tena sio nyoka, ni joka.
Sawa mtaalamu, ila tunaomba tusaidie, enda arudi katika hali yake ya kawaida.
Sawa, nitawasaidia. Nitawasaidia kuwapa huduma ya kwanza. Sasa kati ya wewe kijana na wewe mama, nani anaishi naye karibu huyu?
Mimi hapa.
Nisikilize kwa makini mama.
Sawa.
Umeona hiki kipande cha mti? Hiki kipande cha mti inatakiwa wewe ukakisugue. Utachanganya na chumvi kidogo, sugua kweli kipatikane kitu. Halafu utakuwa unampaka pembezoni mwa lile jeraha.
Sawa.
Tumeelewana?
Nimekuelewa.
Umenielewa?
Nimekuelewa sana.
Ila pia kwa hali alionayo inabidi nimsaidie. Mnaweza kwenda.
Haya, asante sana.
Sana.
Nyanyua vizuri.
Huyo ndo mchopa wa kuchopa. Ndo mchopa wa kuchopa. Hatari we! Hatari bwana we!
Sana kazi ilikuwa nahitaji ndio hii. Safi sana. Napendeza ni hivi, fanya hivyo. Njoni. Safi sana mwanangu, hiyo ndio kazi iliyokabidhi. Umeelewa? Sawa. Geuka huko. Shukuru kabisa. Geuka tena. Malkia! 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 Asante sana Malkia kwa kunipa nguvu kama hii.
Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa tutaenda kuabudu kidogo, halafu baada ya hapo tutaingia kwenye maombi, kwa sababu kama kawaida yetu hatuwezi kulala bila kumkabidhi Mungu maisha yetu. Amina.
Amen.
Ni nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Ni nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Mungu mwenye nguvu kama wewe Bwana.
Nani kama wewe?
Mungu mwenye uweza kama wewe Bwana.
Nani kama wewe?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Kwa maana imeandikwa, Mungu hushuka katikati ya sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaenda kuomba ili tuweze kulala wakati tumefanya maombi. Amina, eh?
Amen.
Biblia inasema ombeni mkikesha bila hata kuchoka, kwa maana siri ya Mungu anatakiwa aombwe bila kuchoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaenda kwenye maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliyo hai, wewe ni Mungu, tena ni Mungu mwenye nguvu, tena ni Mungu wa wote wenye mwili. Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliyo hai, Baba, tazama sasa sisi ni watoto wako, tunajikabidhi mikononi mwako, tunaenda kupata muda wa kupumzika. Mungu, wewe ni Mungu uliotufanya sisi kwa mfano wako na kwa sura yako, ili tuishi na kutawala na kumiliki vyote vya angani, vya nchi kavu na kila kitambaacho juu ya uso wa nchi. Katika jina la Yesu. Baba, ninaukamata ulimwengu wa roho wa giza kwa mamlaka jina la Yesu. Kuanzia sasa mimi ni mtawala usiku wa leo. Nafunga anga kwa mamlaka damu ya mwanakondoo, nalifunga anga kwa moto katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliyo hai. Nafunga nchi kwa moto katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliyo hai. Nafunga nchi kwa damu ya mwanakondoo, nafunga bahari na ukusanya ulimwengu wa roho wote kwa jina la Yesu. Kila adui, kila mchawi atakayeweza kukatiza kwenye anga la nyumba hii, na agiza kuanzia sasa kwa jina la Yesu, na waporomosha kwa jina la Yesu Kristo, na waporomosha kwa jina la Yesu Kristo. Nasambaza moto anga lote, nasambaza moto nchi yote, nasambaza moto kila mahali kwa jina la Yesu Kristo. Na uteka nyara ulimwengu wa roho wa giza, na wakusanya wachawi na waganga, na wachoma moto kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Fire kwa jina la Yesu. Fire kwa jina la Yesu. Asante Baba, kwa maana imeandikwa kila silaha itakayofanyika juu yetu haitofanikiwa kwa mamlaka jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Tuko wapi?
Sijui.
Hujui? Sasa uliposema tuna nini twende nyumba ile pale kwa na huko mchungaji.
Wewe hapo ndio ulisema tupite huku.
Wewe nani? Nani?
Wewe hapo. Ndio.
Sasa usingenibisha tu.
Ndio.
Hii nyumba ya mchungaji inawaka.